Mechi imeisha salama. Yanga ni timu nzuri kwa kweli, na hii ilikuwa ni mechi nzuri sana ya kirafiki dhidi ya Yanga. Nashukuru wamepata matokeo na tunajiandaa na mechi ya tarehe 24 dhidi ya Namungo, na Mwenyezi Mungu na imani atatusaidia ushindi inshallah. Nimewaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa, wanacheza kwa tactics. Wamepata nafasi wamezitumia, na sisi tumepata nafasi hatukuzitumia kiusahihi. Lakini na imani mwalimu kaona mapungufu ataenda kurekebisha.
Tatizo lilikuwa nini nyewe kutopata magoli mengi zaidi?
Nahisi labda tumezidiwa pale kati tu. Yaani kiutimu zaidi tumezidiwa pale.
Defense line ya Yanga kwa upande wako unaionaje?
Ni nzuri, ni nzuri kwa kweli. Ni nzuri na imani wataenda kufanya vizuri katika mechi za ligi kuu na huko wanaenda.
Bwana, mimi swali langu ni moja. Umeconcern magoli mawili kwenye dakika 2 za mwisho au dakika 5 za nyongeza. Unafikiri mkoa wachezaji mshajituni kwamba mechi imeshamalizika?
No. Pale nilikuwa najaribu kuwa confuse wachezaji wenzangu ili warudi kwenye mchezo tusipoteze mechi.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoona nahisi ni nafasi tu. Nafasi tu ndio maana wenzetu wamepata nafasi wamezitumia, sisi tumepata tukutumia ndio mchezo.
Unafikiri ni kipimo tosha kuelekea kwenye mechi za ligi?
Hii ni kipimo tosha zaidi. Yani nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata mechi nzuri ya majaribio. Nahisi tutaenda kufanya vizuri na mechi dhidi ya Namungo.
Sawa.
Nashukuru.